Wapenzi wengi wa michezo hii huwa ni vijana. Sasa hebu tuambie mwitikio wa vijana katika mchezo huu wa wushu hususan Kung Fu.
Hapo mwanzoni mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Na ajabu ni kwamba kabla ya kupata chama pia vijana wengi walipenda kujifunza hii michezo, lakini walikuwa wanajifunza kwa ajili ya burudani tu, kama mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nimeanza kuipenda na kuanza kujifunza ikiwa ni sehemu ya burudani tu, sikuwa na future ya aina yoyote. Baada ya kupata chama, hatimaye vijana wakapenda zaidi kwa sababu kulikuwa na fursa nyingi. Lakini kutokana na mazingira ya kiuongozi hayakushawishi watu kuendelea kuipenda wushu. Naweza kusema kwamba uongozi wa chama ulifanya watu wengi waikimbie wushu, kwa sababu unajua mtu anapoenda kukipenda kitu, kuna ule usemi unasema hiari yashinda utumwa. Kwa hiyo mtu aliipenda michezo bila kuwa na future yoyote, lakini baadaye ametengenezewa future ambayo haitimii, anakata tamaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi vijana wengi wamekata tamaa kiasi ambacho kwa sasa hivi Tanzania haiwezi kutengeneza master wa Kung Fu. Toka kipindi ambacho walimu waliweza kutengenezwa hapo nyuma kabla ya chama mpaka kufikia hivi sasa, kunakuwa kama na mmomonyoko hivi wa maadili. Mtu akicheza akijua kurusha ngumi na teke hivi tayari anaitwa master. Sasa hili jina unapomuita mtu ambaye si master, linamtengenezea athari ya kisaikolojia, hatimaye anakuwa kinyume na maadili ambayo yanahitaji kuwa. Sasa hivi kuna walimu ambao wanazeeka. Wakishazeeka hawa walimu, basi hatutakuwa tena na walimu ma professional. Lakini nikisema master, natamani uelewe zaidi. Tukisema master ni elimu kubwa sana. Kwangu mimi master ni mfumo fulani wa kiroho, kwa sababu master ana sifa zake. Kuwa master wa Kung Fu sio kupiga mateke mengi, kupiga sana, hapana. Kuwa na zile philosophy za kikung fu, kufahamu misingi ya maisha yako, mipaka yako, ili tumuite master, tumuone anaishi vipi na jamii, anaishi vipi na watu. Sio kwa sababu anapiga sana mateke, hapana. Kuna vijana wadogo sana wanapiga mateke vizuri, wana perform vizuri Kung Fu, lakini huwezi kumuita master. Kwa hiyo napenda tu niseme, nasikitika kwamba kwa zama za hivi karibuni nchi yetu imeshindwa kuweza kutengeneza Kung Fu Masters. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipanga upya na kujua tumeteleza wapi.